Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Musa Soa au Dr. Musa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu maajabu na miujiza ya mti wa mwembe. Nakuletea elimu uweze kufahamu miujiza ya mti wa mwembe. Mwembe una maajabu mengi sana, lakini leo nitauzungumzia kwa uchache. Nikisema nianze kuelezea sifa zake sitoumaliza mpaka kesho asubuhi. Je, mwembe una maajabu gani? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Kwa yule binadamu au mwanamke ambaye anasumbuka sana na maradhi ya kukosa hamu ya tendo la ndoa, basi ni vizuri achukue majani ya mwembe. Haya majani ya mwembe akiyachukua, akiyachemsha, akawa anakunywa asubuhi na jioni, basi kwa uwezo wa Allah, Allah atamfanyia wepesi, atakuwa ana hamu ya tendo la ndoa. Kama alifungwa kiuchawi, kimazingara, ili asiwe na hamu ya tendo la ndoa na mumewe au mkewe, au kuna shetani ambaye anakuwa anamsumbua yule mwanamama asijisikie kufanya hamu ya tendo la ndoa, na usiku anakuwa anaota anafanya tendo la ndoa na aidha na mtu asiyemjua, aidha mapepo machafu au jini mahaba, basi hakika akitumia majani haya ya mwembe yatamuondoshea hiyo shida. Na vile vile binadamu ambaye anasumbuka sana, hasa mwanaume, na matatizo ya zakari yake kuwa ndogo na anahitaji kuifanya ile zakari iweze kuwa kubwa, anachotakiwa kukifanya, atachukua kokwa la embe, kisha lile kokwa atalitwanga mpaka apate unga. Vile vile atachukua na yale mafuta ya samli, atapakaza kwa pamoja na ile dawa kidogo, atachota, atakuwa anajichua kule kwenye zakari. Basi anapokuwa anajichua ile zakari itaanza kuongezeka, ataporidhika kiasi chake, basi ataacha hapo hapo. Na vile vile kuna baadhi ya wanawake wengi sana wamekuwa na shida ya kutokupata mtoto au kutokushika ujauzito. Anakuwa amefungwa kiuchawi, amefungwa kishetwani, kwamba miaka inazidi kupita, ameshaolewa na anakuwa hashiki mimba wala hapati mtoto. Sasa mwembe ni dawa kubwa sana ya kuondosha maagano ya kichawi kwa yule mwanamama aliyewekewa maagano asipate mimba kabisa wala kuzaa. Anachotakiwa kukifanya ili aweze kuondosha hiyo shida, achukue magamba ya mwembe, aende na panga katikati yale magamba ambayo atakayefunguka funuka, na maanisha ayachukue yale magamba, alafu vile vile achukue ya pembe nne kwa manuizo maalum jinsi anavyohitaji yeye, Mwenyezi Mungu amfanyie shufaa ya kupata mtoto. Ataenda kuchukua na majani ya mbaazi, kisha baada hapo atakuwa anachemsha lile gome na majani ya mbaazi kadhaa, atakuwa anakunywa kabla ya jua kuchomoza na muda wa usiku. Sawa, eh? Atafanya mwendelezo kwa muda wa mwezi mmoja, na anapokuja kuingia katika hedhi, katika siku zake za hedhi, ni vizuri pia akawa anakunywa, anafanya hivyo hivyo mpaka hedhi itapokatika, aendeleze pia. Basi kwa uwezo wa Allah, Mwenyezi Mungu atamuondoshea vile vifungo vya kichawi na kishetwani, atashika mimba na kupata mtoto. Hata yule mwanaume aliyefungwa hivyo hivyo kiuzazi asipate kuweza kuwa na mbegu zenye nguvu ya kuzalisha ili aweze kupata mtoto, basi akitumia hivyo itamsaidia kwa haraka sana. Hayo ni maajabu ya mti wa mwembe kwa yule binadamu ambaye riziki zake zimefungwa, kazi akitafuta hapati, au akipata kazi sifa zinaenda kwa wengine, mshahara haueleweki, haelewani na bosi, anakuwa na mikosi na mabalaa, au akifanya biashara haifanyiki, amesoma lakini elimu yake haionekani, yani kila anachokifanya hakiendi. Sasa je, anawezaje kuondosha vifungo ambavyo vya kichawi aweze kupata kazi na vile vile aweze kuendesha maisha yake yawe ni yenye nuru, yenye baraka, auwe ule uchawi, auvunje yale maagano ya kichawi, aweze kuwa salama? Anachotakiwa kukifanya, atachukua jani la mwembe au majani ya mwembe 7, atachukua hayo majani ya mwembe 7, kisha atachukua majivu ya aina yoyote, aidha ya jikoni au ya mti wowote. Utachukua majivu, utachukua na magadi, Kisha utachanganya kwa pamoja, utatwanga kwenye kinu, utakoga kwa manuizo ya kuondosha uchawi, ya kuondosha vifungo vya kichawi ambavyo ulifungwa, ili riziki zako zianze kufunguka na zionekane. Hayo ni maajabu na faida ya miujiza ya mti wa mwembe. Na vile vile kwa yule mtu anahitaji kutengeneza mvuto, awe na mvuto, akipita heshimike, mdada kapita au mkaka kapita au mbaba kapita, awe na mvuto na heshima kila kona dunia atakayopita, basi hakika majani ya mwembe yanafaa sana. Lakini uchukue majani ya mwembe ya miti 7 tofauti. Unaweza ukachukua majani ya mwembe ng'ongo, ukachukua majani ya mwembe boribo, ukachukua majani ya mwembe sikio, ukachukua majani ya mwembe sindano, ukachukua majani pia ya mwembe dodo, ukachukua aina ya majani tofauti ya miembe 7, ukayapata kwa pamoja, ukatuanga, ukapata ule unga. Sawa, ule unga ukatumia kuweka katika mafuta ya olive oil au mzaituni, ukawa unachanganya ule unga, unajipaka ukiwa umekoga, unatiania kwa Mwenyezi Mungu mambo unayataka, basi hakika utakuwa na mvuto mkubwa sana. Na hata huo unga ukiuchukua pia ukawa unachanganya kwenye ndoo yako ya maji, unakoga, na utakuwa ni mtu mwenye mvuto mkubwa sana na utaheshimika sana. Na vile vile ukichukua huo unga pia ukatumia kujifukiza ukiwa umechanganya na ubani sandarus, ubani maka, ubani zuhura, ukachanganya pale ukawa unajifukiza, ule mvuke ukupiga ukiwa umetoa nguo zote na shuka zito, basi hakika pia utavuta baraka na riziki kubwa sana. Ukiwa umechukua vile vile majani ya mwembe kwa mtu ambaye umefanya uchawi, ugombane na mkeo au mumeo au fukuzwe kazi, chukua haya majani ya mwembe haya, yachemshe uoge, yanaua uchawi ambao utakusababisha uelewane na mume wako au na mkeo au unahitaji kufukuzwa kazini. Na vile vile ukichukua haya majani machanga ya mti wa mwembe kwa yule mtu mwenye maradhi ya kisukari, akiwa anachemsha anakunywa kila baada ya masaa 8 kwa muda wa mwezi mmoja, basi hakika ile kisukari Allah atamfanyia wepesi na atapona. Hayo ni maajabu ya mti wa mwembe. Na binadamu anayeugua ukichaa, sawa Ukija kuchukua haya meusi meusi haya unayatoa, unakuangua kuangua, unatoa haya meusi meusi haya ya mti wa mwembe, haya magamba yake, unaanza kuyakata yale magamba, anayejifunua unayachukua ya pande zote nne, basi uone unamchemshia ndugu yako kichaa awe anakunywa maji ya magamba ya mwembe, kwa uwezo wa Allah atapona ukichaa, akifanya huo mwendelezo kwa muda wa mwezi mmoja. Hiyo ni miujiza na maajabu ya mti wa mwembe. Bado tunaendelea kudadavua mwembe. Na vile vile kwa yule binadamu anayesumbuliwa na maradhi ya kwikwi isiyekatika au kwikwi ya kichawi, achukue haya majani ya mwembe, akoke moto wake wa makaa, ajifukize, ule moshi umpige, basi hakika atapona akifanya huo mwendelezo kwa muda wa siku 7 asubuhi na jioni. Na vile vile mwembe una maajabu mengi sana. Kwa yule mtu ambaye amelogwa anaharisha damu, yani amefanywa uchawi, anakuwa anaharisha tu damu haikatiki, sawa Achukue magome haya ya mwembe, ayakuangue vizuri, haya juu juu yatoke, achukue ile nyama yake ya ndani ile, kisha aichemshe yale magome, achemshe asubuhi na jioni awe na kunywa, basi maradhi ya kutokwa na damu yatakauka, ule uchawi utafanya nini? Utapotea. Na kwa mtu ambaye anasumbuliwa na maradhi ya meno, meno yanamsumbua yasije akang'oka akaisha, sawa Anachotakiwa kukifanya sasa, anachukua magome ya haya haya ya mwembe. Akishachukua magome, anachukua na ubani maka, anachemsha kwa pamoja. Akishachemsha, aidha anasukutulia au anaweza akaachama mdomo wake hivi katika ule mvuke wa maji aliyechemsha, ataona wale wadudu wanafanya nini? Wanadondoka. Hayo ni maajabu ya mti wa mwembe. Mwembe una maajabu mengi sana na bado tunaendelea kuuchambua. Na kwa yule mwanamke asiyezaa kushika ujauzito, achukue mizizi ya mwembe au anasumbuliwa na chango la uzazi, awe anakunywa kwa muda wa siku 14 asubuhi na jioni, basi atapata ujauzito. Na kwa yule mtu aliyefanyiwa tego, aidha mwanamke awe anatokwa na hedhi isiyo katika, au mwanaume amefanyiwa tego, akienda kwa mke wake huyu au ana wanawake wawili, akienda kwa mke huyu mzee anakuwa hasimami, akienda kwa huyu anakuwa sawa. Au mwanamke amefanyiwa tego au anaona siku zake tu mfululizo, amefanyiwa uchawi ili mume wake tu amwache, au amefanyiwa hasadi. Sasa cha kufanya, achukue magome ya mti wa mwembe awe anachemsha na kitunguu bahari, basi hakika Hilo tego litaisha kabisa na atakuwa salama kabisa kuondokana na huo uchawi. Hayo ni maajabu ya mti wa mwembe. Mwembe una maajabu mengi sana. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, usisite kuwasiliana na mimi Dr. Mussa. Bonyeza alama ya jumlisha 255784120592. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, inshallah.